KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharahtu bitauhid alilahi mubasmila, saakhtam bidhikri alhamidi mujammila, wa ashhad anna Allaha la rabba khayruhu tanazza an hasr aluquli takammula, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Mashar alhadirin, shuyukh alkiram, mabwana kubwa tuliohudhuria katika hafla kubwa ndovu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuja kumuayid Ibn Sheikh, Sheikh Ibn Sheikh, mudir wa Tadhamun Sheikh Walid, kipenzi chetu, amenipa njia ndugu yangu Al-Aqi Sheikh Abdul Alim. Kule kwetu Tanga wazee wetu wakalitufundisha, walituelekeza jamaa na ndugu zetu, na katika mmoja wa ndugu zetu ni Sheikh Walid. Yeye ilikuwa akitembelea pale Tanga, na katika shuyukh wa Dar es Salaam wakati wazee wametupendelea, ndo asili za mashekhe wote, hata wa Tanga hawakusoma kwa shekhe mmoja. Wakati tulipopelekwa Amu kwenda tabaruku kule kupata ladha za mashekhe wengine katika kusoma, Sheikh Walid ilikuwa akija kutembelea pale katika Kulliyatu Dirasat Alislamia. Huyu bwana ikawa ananusia sana, soma Sheikh Alwi, hakuna watu wachocho wao sana kama watoto wa mashekhe, kwa hiyo soma bwana. Akamwambia inshallah atalipokea hilo. Nimemkumbusha leo, alikuwa akitembelea hapo. Sasa mimi sina la kusema, nisimnyonye ndugu yangu, ila nitasema maneno ya mzee katika watoto wa fadilatu Sheikh Al-Alim Al-Allama Sheikh Shaban Muhammad Al-Hariri, yule mwanzilishi wa taasisi ya Maal Islam. Mimi ni mwanawe wa tano katika wanawe 13. Mimi ni mwanawe wa tano. Ametuacha watoto wa kiume 8, mashababu ya kisawasawa, si ya kubabaisha, na mabinti wa kueleweka, si wa kubabaisha. Mashekhe alikuwa habahatishi kuoa. Mimi nilimdara alipofariki Al-Alim Al-Allama mwaka 1989, afariki mimi nina miaka 10, sio mdogo hivyo. Kwa hiyo nilibahatika nikimsikia mzee wakati akilifundisha wanafunzi wake wakubwa. Kuna kati kwangu ni wakubwa, kuna ustadhi mmoja anaitwa Muhammad Mbega, yuko Tabora. Wakati shekhe anamfundisha kasida ile Alimtaandaka, mzee upando na hasira anapiga ni mkali sana, akamwambia unakuwa mpuuzi wewe, kasida za mabwana hizi, kasaid nyingi za mabwana, mimi nakufundisha hii, wewe utakuelewa. Nikamsikia mzee akisema maneno haya, aliyavua kuwafanyia iktibasi kuyotoa katika Tabaraka Dhul Ula, asema idha ma shi'ta an tarqa ulaha, Ukitaka upande daraja la yule asiyekupenda, kwa lugha nzuri tuseme mbaya, asiyekupenda. Alafu mzee alishikwa na midadi pale, akampiga fimbo kama 30, akasema wewe hii tarka, umeelewa? Hii ni fi'lu khumasi yadullu ala suudi wal irtifa. Akampiga tena fimbo 30 pale, alafu akapandwa na midadi tena mzee akasema alalim alallama, hii ni fi'lu mutaaddi, imetaadi huko na harfu jar. Akatoa jawabu pale, alaika bisarfi nafsika an hawaha. Sasa alipofika pale alaika, umeelewa, akatulia kwanza mzee. Alimuuliza swali yule bwana, haya niambie hii alaika ni nini? Yule kijana akajitahidi, fimbo zikapungua. Umeona? Akasema hiyo ni ismu fi'l amri. Maana yake yafanya kazi gani? Yafanya kazi ya ilzam. Umeona? Yafanya kazi ya ilzam. Akapona sasa pale. Umeona kwamba jipinde, lazimika, bisarfi nafsika an hawaha. Umeona hapo, bisarfi nafsika an hawaha, akababaika pale. Ndio fi'il mutaaddi pale, alipiga mzee mpaka walimu wakubwa wale kina Sheikh Salim bin Zuberi wakamshika kwamba jipinde, jilazimu, umeelewa, kuibadilisha nafsi yako, umeona, kumfata yule asiyekupenda, asiyekujali, anayekuona takataka. Alhadaf, lengo ni nini? Wana Maawal Islam, mimi lengo langu hili, watu wasije kaenda katika tafsiri nyingine. Wana Maawal Islam, tunajitahidi kuja katika hafalati zenu, hafla zenu, tuwaombeni na sisi ikifika hafla yetu ya Maawal Islamu, kaka yangu Kipitu, mtani wangu, saiba wangu, umeelewa, na rafiki yangu Chamwalu, sasa hivi umenitenga sana, basi mje vishehe, ndo sisi vijitoto, umeelewa, mridhie, sisi vijitoto twaja, umeona, mridhie, umeona, tutakuwa inshallah. Wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullah.